Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Uhali gani mtazamaji wa MCL Digital, ni Jumapili ya Januari 27. Nikukaribisha katika uchambuzi wa magazeti. Nikupitisha katika magazeti yanayochapishwa na kampuni ya MCL, gazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na gazeti la Thecitizen. Kwa kufanyia kazi hiyo utakuwa nami Elizabeth Edward. Kama ilivyoada, tunaanza na gazeti la Mwananchi ambako tuna habari nyingi, habari kede kede zilizofanyiwa utafiti na kuongea na watu mbalimbali, wachambuzi ambao wametoa maoni yao kuhusiana na taarifa tulizokuwa nazo katika gazeti la Mwananchi leo. Kuna habari kuhusiana na wakuu wa mikoa. Tunaambiwa kwamba wakuu wa mikoa wote wameitwa Dar es Salaam kesho kuwekwa kitimoto na Rais JPM, Rais Magufuli. Sakata zima ni la kuhusiana na vitambulisho, lakini kuna mengi ambayo tunaambiwa yatatolewa katika maelekezo kwa kesho, tuone kwamba ni kitu gani ambacho wataambiwa wakuu wa mikoa. Tuna taarifa kuhusiana na mtuhumiwa wa ubakaji ambaye alifanya vitendo vya ubakaji kule Iringa, Mufindi kule. La DC ameagiza mtu huyo akamatwe baada ya kwamba sakata ilikuwa kama kwa waziri mkuu mstaafu, ilitajwa mbele ya waziri mkuu mstaafu Pinda kuhusiana na huyu mbakaji, na DC akaagiza hatua zichukuliwe kwa huyu ambaye mtuhumiwa anayetuhumiwa, na tunaweza kusema kwamba ni mtuhumiwa. Vile vile kuna ile issue ya vibali kwa wilaya ya Temeke katika sherehe mbalimbali. Sakata ile tunalo tumeliweka kwa ukubwa wake kwa sababu kuna malalamiko yaliibuka, kwa nini watu waombe vibali kwa sherehe za ndogo ndogo kama kitchen party, birthday, sijui jando, ngoma, sherehe zile za nyumbani, kwani mtu aombe kibali? Tumepata ufafanuzi na naibu waziri wa TAMISEMI ameongea kuhusiana na swala hilo na umuhimu wake wa vibali kwa shughuli ndogo ndogo kama hizo. Tuje kwenye upande wa gazeti ya Thecitizen, nako tuko vizuri, habari zipo nyingi zilizochambuliwa kwa kina, kubwa ikiwa kuhusiana na SADC. SADC imeunga mkono ule uamuzi wa Tanzania kutengeneza sheria kuhusiana na sheria ya usafirishaji kuhusu magari makubwa, uzito wa mizigo inayobebwa. SADC imeunga mkono katika hili na kwa kina habari ipo kwa gazeti ya Thecitizen. Kuna taarifa kuhusiana na ripoti maalum, tumekuletea ripoti maalum ya matokeo ya kidato cha 4 kwa upande wa Zanzibar walivyofanya, yani performance yao kule Zanzibar, mikakati ambayo wamejiwekea, nini matarajio yao kuelekea 2020. Vile vile Tanzania imetoa msimamo wake kuhusiana na mradi wa Stiegler Gorge. Imesema kwamba pamoja na maneno yote yanaendelea kuongelewa, pamoja na nchi mbalimbali kuendelea kuingilia, lakini wao wataendelea kutekeleza mradi huo. Hiyo ni katika upande wa gazeti ya Mwananchi na Thecitizen. Tuje kwenye upande wa michezo, tunayo gazeti ya Mwanaspoti, gazeti linaloongoza kwa habari za michezo likiandikwa na waandishi mahiri waliobobea katika masuala ya michezo. Tunaambiwa kwamba Kagere wawa kikangoni Simba. Kocha wao ametumia dakika 41 kuwabana. Kuwabana katika nini? Kwa kina ipo katika gazeti ya Mwanaspoti. Mo Banka amwanika Zahera, mambo ya Yanga huko, wafuatiliaji na mashabiki wa timu ya Yanga utakuwa wanajua kinachoendelea huko kwa Zahera kocha wao. Pawasa ataja watatu wa Msimbazi, ipo kwenye Mwanaspoti. Azam FC inahesabu siku tu na Lukaku kokote kwake fresh, yani ana shida popote pale fresh. Mpaka kufika hapo tumefika mwisho wa uchambuzi wa magazeti. Namaliza hapa. Wewe mtazamaji, kazi yako ni kupita katika meza mbalimbali za magazeti kupata nakali yako. Vile vile unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, na usiache kusubscribe YouTube channel yetu MCL Digital. Mpaka wakati mwingine, ni mimi Elizabeth Edward.